Watatumia vigezo gani katika kutoa huo uamuzi siku ya Ijumaa? Kisha tujibu haya maswali.
Vile nilivyosema hapo awali ya kwamba majaji wakati huu wanapoenda sasa kuzingatia yale masuala ambapo yaliibuka tukiwa kotini, wao watafuata utaratibu fulani ya kwamba kuna vitu ambavyo wao zitakuwa inawa direct kupeana decision. Sana sana ni yale masuala ambayo yaliibuka kotini, upande wa petitioners, yale maelezo ama issues walikuwa wanaweka mbele ya majaji, na pia upande wa respondent yale masuala walikuwa wanajaribu kuweka ili kuiumiza ama kuimaliza ile kesi ya petitioners. Na pia wataangalia pia pande tatu ya ambayo inaitwa rejoinder, ile response ya petitioners kwa yale masuala ya respondents ilivyoibuka. Kwa hivyo watakuwa wanaangalia hayo masuala, alafu pia watarudia, wataenda sasa waangalie sheria yenyewe inasema nini. Hapa tuko na issues na sheria yenyewe inasema nini. Wakishaangalia sheria iko kwa vipengele tofauti, kuko na constitution, kuko na statutes, alafu tuko na zile tunaziita authorities ama president kutoka nchi zingine na zile makesi ambayo zilishaamuliwa tayari. Alafu hapo wakishaangalia hapa, alafu wataangalia sasa Kenya, tuko kwenye hali gani, tuna hisia gani, huwa tulipatwa na tabu ama maafa gani, ambapo sasa wataangalia kama yale masuala ama yale sheria yanaingiliana na hii na inaweza ikaitibia. Yeah.
Na bado katika hili swala wanaamua vipi? Ni kwamba unakumbuka zile kauli ambazo zilitolewa na wananasa, hususan Musalia Mudavadi aliposema hatutaki uamuzi wa dakika 2 kisha waondoke. Wanaamua vipi? Ni uamuzi wa dakika 2 au ni uamuzi wa siku nzima?
Nafikiri tutapatia mahakama na majaji nafasi ya kutoa uamuzi wao jinsi wanavyojua, lakini nikitazama jinsi walivyotoa uamuzi wa zile applications 11, niliona ni kama waliketi na wakakuja na uamuzi wa pamoja ambao walisema wote tumeketi na tumeamua hivi, lakini nasomwa na jaji mmoja mmoja. Nafikiri kwa hiyo walijaribu, kwa sababu niliona hata kuna uamuzi ambayo ilikuwa labda pages kama 10, 15, 20 na pia juzi nilimsikia naibu jaji mkuu akisema kwamba mtutaki tucheleweshe hii kesi kwa sababu tunataka kuwapatia uamuzi ambao kweli utaonyesha kwamba tulisikiza na tumeamua na tumewaambia kwa sababu gani tumeamua hivi. Kwa hivyo tayari nilivyosikia naibu jaji mkuu, hatutarajii uamuzi wa dakika 5 ama dakika 1. Jambo ambalo hawajatuonyesha ni kama kila jaji atakuja asome uamuzi wake, ndio tujue kwa pamoja wote wameamua vipi, lakini hatutarajii uamuzi wa dakika 5 na pia majaji wanaonekana kwamba wanataka kupandisha hadhi ya mahakama ya juu, so tunatarajia kwamba watatoa uamuzi ambao kweli watatuambia sababu gani wameamua hivyo.
Naam. Naam, na tutarajii pia uamuzi wa nusu bin nusu kwamba wawe hawajaamua moja moja yani kuna watatu pande hii ama watatu pande hii ambao wote wanakinzana. Tutarajii kwamba kutakuwa na mkwamo wowote.
Hakuta kuwepo kwa sababu kwanza ni mahakama kuu ilitengenezwa ikasemekana itakuwa na majaji 7. Kwa hivyo hata ikifika wakati ambao wamekuwa na upinzani, lazima wapige kura na watasema majaji 4 wamekubali na wengine 3 wamekataa. Kwa hivyo lazima kukuwe na uamuzi, lakini tutakuwa na uhuru pia kama Wakenya kupatiwa zile tunaita dissenting opinions, wale ambao hawajakubali, lakini tutaweza kusoma tu hiyo kwa sababu ya Kuendeleza hali ya sheria kwa nchi, lakini tutaenda na uamuzi wa wengi.
Na kuna maswali ambayo yalikuwa yameelekezwa awali, naona nimeyapoteza kwa sababu jumbe ambazo zinaingia ni nyingi. Yalikuwa maswali mawili. Kuna mmoja alikuwa ameuliza endapo wataamua kwamba uchaguzi urudiwe tena, je, mtu anaweza kwenda mahakamani kupinga kurudiwa kwa shughuli hiyo? Na endapo wataamua kweli uchaguzi ufanyike tena, je, mtu anaweza kwenda mahakamani kupinga IEBC kusimamia uchaguzi huo?
Zubeida, kabla sijajibu hiyo, nikichangia hapo awali ya kwamba kuhusu ile maana ya kutoa uamuzi, Wakenya sasa hivi wanajiuliza na Wakenya sasa hivi wanataka kujua, wanataka tutoke kwa ile uamuzi ya 2013, ile uamuzi ya dakika 6 ambapo jaji alikuja tusomea page, half a page, dakika 6, na akatuambia judgment imeisha. Wakenya sasa hivi wanajiuliza, wanataka kujua uamuzi wa kila jaji, hata kama ni sekunde 3 ama hata kama ni dakika 2, lakini wanataka kujua kila jaji amesema nini kuhusu hii kesi. Yeah. Because wanataka kujua ni nani anayeendeleza. Itakuwa pia itachangia kubuild kitu inaitwa jurisprudence, kwa sababu kila jaji atakuwa ameeleza ile vile yeye ameelewa hii kesi na vile yeye anaona hii kesi inafaa iamuliwe. Nikikuja kwa hiyo swala, wajua mahakama kuu, na nimearifiwa inaitwa mahakama ya kipeo Ya upeo, eh?
Ya upeo.
Asante sana. Mahakama kuu, Supreme Court Ya juu.
Ya juu. Kuna mahakama kuu na kuna mahakama ya juu.
Okay, asante sana. Mahakama ya juu, Supreme Court, eh? Ndio ile mahakama tunasema ya mwisho hapa Kenya. Kwa hivyo ukitoka hapo hauwezi ukakata rufaa. Maanake hapo inakuwa ni mwisho wako. Alafu tena kitu itakuwa swala ingine ambapo itakuwa inaibuka ni kwamba parties, I mean, mwenye anakuja ako na ile kitu tunaitwa the locus standi, I mean, kueleza kesi ingine juu ya hii is a party. Maanake umejua watu wasipoelewana kotini, ni huyo mmoja wao akona huru ya kuappeal ama kukata rufaa kwa kesi ya juu. Unaona? So, kwa hivyo sasa hayo ni masuala yatakuwa yanakuja. Maanake huwezi tena ukaenda kwa Supreme Court ukasema kwamba mimi nimekuja, najua hii swala ni swala nayo inashika wananchi wote, it's a public of matter of public interest. Lakini pia ukiangazia the Supreme Court election petitions rules, inasema ya kwamba kuna zile sheria ambayo inaelekeza ama ina guide the judges wa Supreme Court kuelekeza hii kesi, ana pia kuna ile inasema the end ama mwisho. I mean, Supreme Court ikishaamua basi hakuna kesi ingine tena ukakuja ukaileta, ama hakuna mahali chochote tena unaweza enda kuappeal kuhusu hiyo kesi.
Nikichangia tu kidogo, unajua katiba ya Kenya na sheria ya uchaguzi, Elections Act, imepatia Supreme Court ile tunaita exclusive jurisdiction, ile nguvu ya kipekee kuhusiana na masuala ya uchaguzi, kuhusiana na hii petition. Kwa hivyo Supreme Court ikishatoa uamuzi, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza enda pale Supreme Court akuwe na maswali ya uchaguzi ambao. Kwa hivyo hiyo Supreme Court Ijumaa mahakama ya juu akitoa uamuzi, hiyo itakuwa imefika mwisho. Alafu vile nilisema hapo awali, mahakama ya juu haina uwezo wa kupinga IEBC kusimamia uchaguzi. Nilisema hapo awali hilo sio swala la kisheria, hilo ni swala la kisiasa. Na masuala ya kisiasa yanaamuliwa na wanasiasa bungeni, State House, katika county assemblies na wananchi kwa jumla. So huwezi enda katika mahakama ya juu wakati huu upinge IEBC kusimamia uchaguzi.
Na mwingine anasema, Lucas anasema mahakama ya juu raundi hii iko sawa. Mwingine anasema Vincent Kolando akiwa Kariadudu anasema tukubali uamuzi wa mahakama na maisha iendelee. Mwingine anasema kwamba siku zote sheria iliyotengenezwa na binadamu haina haki. Ngoja sasa tusubiri tuone. Mwingine anasema je, uamuzi wa majaji utazingatia maoni ya mawakili pande zote au watazingatia ushahidi walionao? Huyu ni Richard Ongori Ombui akiwa Kisii.
Ya kwanza ni kwanza kusema kweli mahakama ya juu sasa hivi majaji wako sawa. Manake ukiangalia wale majaji wote ni majaji wamekuwa katika bench Kwa muda sasa. Hata wale ambao walitolewa nje wale ile wakati wa in 2013 wale ambao walitolewa nje sasa hivi washakuwa na ile experience, wamekaa sasa hivi, na wale wapya ambao wameletwa kama Jaji Lenaola na Jaji Mwilu, umeona ya kwamba ni majaji wamekuwa wakipractice kwa muda sasa. Kwa hivyo wanaelewa ni nini wanafanya, wanaelewa ni kanuni gani zinafaa ziangaliwe, wanaelewa ni sheria ipi inafaa ifuatiliwe kufika uamuzi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nikisema ya kwamba ni majaji hawatakuwa wanaangalia tu pande moja, watakuwa wanaangalia pande zote mbili. In fact pande zote tatu, manake kulikuwa na interested parties pamoja even na pia tulikuwa na amicus curiae, marafiki wa koti wale.
Marafiki.
So jaji watakuwa wanaangalia masuala zote na yale issues zenye zilikuwa zilitolewa na mawakili, na hapo ndipo watakuwa wanaichangia zote zote zote, alafu watakuwa wanaiweigh, watakuwa wanaipima sasa hayo yote, alafu waone uzito unaegemea upande gani, na hapo ndipo watatumia kufikia uamuzi.
Naona muda unakimbia kweli na nataka tujibu maswali ya Wakenya, lakini tujaribu tu yale tutaweza kwa sababu tumesalia na dakika 2 hivi. Mmoja anasema endapo uchaguzi utarejelewa, je, IEBC itatengeneza sajili mpya ya wapiga kura? Huyu ni Kanari akiwa Embu. Na kuna mwingine pia alikuwa ameuliza awali tukiwa katika awamu ya kwanza kuwa endapo uchaguzi utarejelewa, je, wawaniaji wote pia wataruhusiwa kujitosa kinyang'anyironi, wote waliokuwa wanawania nafasi ya urais? Kwa ufupi tukimalizia.
Kwanza nataka kusema asante, na nafikiri nikiona maswali ambayo Wakenya wanauliza inaonyesha Wakenya wako tayari kujihusisha katika utawala wa nchi yao, na hiyo ni jambo zuri zaidi. Iwapo mahakama itaamua uchaguzi urudiwe, kwanza iwapo kulikuwa na shida na register ya wapiga kura, mahakama itasema hivyo, lakini bila kutaja hiyo register ya wapiga kura, basi hakuna haja IEBC haitakuwa na mamlaka ya kufungua na kufanya usajili wa wapiga kura upya. Na iwapo pia mahakama itasema kwamba uchaguzi wote ulikuwa mbaya, basi itamaanisha kwamba wale wote ambao walikuwa katika uchaguzi huu wataweza kushiriki. Lakini iwapo mahakama itasema uchaguzi ulikuwa sawa, jambo ambalo halikuonekana katika uchaguzi ni kwamba yule ambaye alikuwa mshindi hakupata ile tunaita constitutional requirements, kupata 25%, asilimia 25 katika kaunti zaidi ya nusu, kupata kura zaidi ya asilimia 50 katika kura zote zilizopigwa. Iwapo uchaguzi ulikuwa sawa, lakini swala tu ni kwamba hakuna ambaye alifikisha hiyo 50 plus 1, basi uchaguzi utakuwa watu wawili peke yake, ambaye alikuwa nambari ya kwanza na ya pili. Lakini haya yote tutarajie kwamba mahakama ikitoa uamuzi wa kufutilia mbali uchaguzi utatoa na itasema sababu yake, na tutajua kwamba uchaguzi ambao tunaenda kujipanga ni uchaguzi wa aina gani.
Na muda wangu umekamilika, lakini Sharon Gaddafi anauliza, je, jaji akisema kwamba NASA iko na ushahidi wa kutosha wanaweza kumwapisha Raila Odinga kuwa rais? Kwa sekunde 5 peke yake.
La, lazima watu warudi wafanye uchaguzi. Jaji sasa hivi hiyo haikuwa swala ambalo liliwekwa mbele yake. Kwa sasa hivi NASA walisema ya kwamba hiyo uchaguzi haikuwa ya huru na kwa hivyo inafaa kuwa invalidated. Kwa hivyo jaji akisema ni hivyo, watu watarudi kwenye debe.
Naam, shukran sana. Tungependa kuendelea kujibu haya maswali, lakini nadhani tutapanga kipindi kingine kwa sababu bado kuna siku moja kabla ya uamuzi kutolewa. Nadhani tutatengeneza muda tu ili tuweze kujadili mengi zaidi, lakini nasema shukran za dhati kwa kuwa nasi tangu mwendo wa saa 12. Tumekuwa na mawakili Ojijo Kiche na pia tumekuwa na Maureen Tat Oibo. Shukran sana kwa kuwa nasi katika matangazo haya kwenye Kivumbi, na pia shukran sana mtazamaji kwa kuandamana nasi.